Ili tuweze kufikia mafanikio yoyote, kuna gharama fulani ambazo inabidi tuzibebe ili tuweze kufika kule ambako tunatarajia kufika. Lakini pia hata katika kujua upekee wako, bado kuna gharama ambazo inabidi uweze kuzilipa ili uweze kufika kule ambako inabidi ufike. Gharama hizo utazilipa kwa namna gani? Kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanatokea kwenye maisha yako. Wewe kama wewe inabidi uweze kuyachukulia kama ile ni challenge tu, kama yale ni masomo ambayo inabidi yakunoe ili uweze kufika kule ambako inabidi ufike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utaweza kujua vipi kama yale ni masomo ambayo inabidi ujifunze? Utaweza kujua kama ile ni masomo ambayo inabidi ujifunze na utaweza kusimama katika yale endapo ukijua ukweli wa neno la Mungu. Kama ukijua ukweli wa neno la Mungu, inamaanisha neno la Mungu litakuweka huru, nawe ndipo utakuwa huru kweli kweli. Lakini kama hutajua neno la Mungu, inamaanisha utaenda down, utaishia njiani, hautafika kule ambako inabidi ufike. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano wa Ibrahim. Ibrahim aliahidiwa mtoto ambaye ni nani? Isaac. Lakini alimpata Isaac wakati ana umri gani? Alimpata Isaac tayari akiwa katika nini? Katika umri wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile subira aliyokuwa nayo, amesubiri, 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 akaja akapata mtoto. Lakini aliambiwa atakuwa baba wa mataifa. Kwa namna gani? Pale alipompata Isaac, mwisho wa siku akaenda kumtoa kama sadaka. Mungu aliposema nataka umtoe huyu awe kama sadaka, akamchukua akawa obedient, akaenda kumtoa, lakini Mungu akamletea nani? Akamletea mwanakondoo. Kwa ile pia ilikuwa ni nini? Ni testi mbalimbali kumweka, kumwandaa Abraham aweze kuwa strong zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi pia ni vile vile, tunapitia mambo mbalimbali ambayo yanatufanya tuweze kuwa imara. Tumeona mifano mingi sana sana, kina Daudi wamepitia mambo mengi, yeye anaweza nani yuko na Sauli, lakini anapigana vizuri kwenye vita, wanawake wanamsifia yeye Daudi, lakini Daudi hakuonyesha pride ya aina yoyote, ila yeye aliweza kusimama na kujua kwamba yule nani ni mkubwa wake, lakini bado aliweza kujua kwamba mimi nipo nini, nipo darasani, nipo katika kujifunza. Aliweza kuwa mnyenyekevu katika yote ambayo alikuwa anayapitia. Kwa na sisi pia hizo ni gharama kwetu, na sisi itatokea kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu ana bato yake, na wewe pia inabidi itokee kwa namna moja ama nyingine. Itatokea hili, ukiweza kulihandle linatokea hili, linatokea hili. Lakini kwa nini watu wengi watu tunashindwa mara nyingi? Tunashindwa kwa sababu ya kelele nyingi. Yaani kelele zimekuwa nyingi sana za dunia ambazo zinakuwa zinatuvuta nyuma. Tunashindwa kuona picha clear. Tunajiingiza kwenye udini, tunajiingiza kwenye mapokeo, doctrine mbalimbali ambazo zinatufanya mwisho wa siku tushindwe kumexperience Mungu wetu. Kwa nini? Kwa ukubwa. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Lakini pia kitu kingine, gharama nyingine ambayo inabidi ulipe, gharama ya muda. Unatenga muda wa kuweza kusoma neno la Mungu. Unatenga muda wa kuweza kutafakari neno la Mungu na kujiuliza maswali, Mungu mimi ni nani? Who am I? Kwa nini nipo kwenye hii dunia? Naona maisha ni mafupi sana, watu wanakuja, wanaondoka, watu wanakuja, wanakufa, watu hivi. Mungu mimi ni nani? Kwa nini umeniumba katika kipindi hiki? Kwa ni muhimu sana pia tuweze kulipa gharama ya muda katika kuweza kufikia katika lile kusudi ambalo Mungu anakuwa amekusudia tuje tuishi kwenye dunia. Barikiwa sana. Lakini pia kitu kingine pia kuna gharama kwa mfano ya kifedha. Mwisho wa siku itabidi wewe uweze kulipia baadhi ya vitu. Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye utandawazi, kuna bundles, inabidi uweze kutoa kulipa MBs labda, uweze kujifunza Mungu anawatumiaje watu wengine huko duniani? Watu wengine wamemexperience Mungu kwa namna gani? Tunapata different experiences mbalimbali ambazo sasa tukija kurelate na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu inatujenga sisi. Yes, ni kwa mfumo huo. Kitu kikubwa pia ni kutafuta taarifa ambazo zinatujenga, kuwa na company ambayo ni nzuri, maana Biblia inasema bad company corrupts a good manner. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unapokuwa unaenda na watu ambao sio sahihi, unajikuta na wewe mind yako unawaza vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lazima tujizungushie watu ambao ni sahihi kwetu, watu ambao tukiwasikiliza tunajiona sisi pia kwamba tunaweza tukapita hapa tukapita hapa. Kwa hiyo inaweza ikatujenga sana na ikatusaidia sana kuweza kuishi katika upekee wetu. Kwa hiyo kuna gharama ambayo inabidi kuweza kuilipa, lakini haina haja ya kuogopa. Tunaenda steps by steps. Mungu anatuchukua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mbegu haipandwi tu leo na kesho ikakua, hapana. Mbegu inapandwa taratibu, itakutana na changamoto mbalimbali, itamea kwa misukosuko, ukimwagilia, ukizidi kuitilia mbolea, Ukizidi kuifanyia na nini, mwisho wa siku itakuwa mti mkubwa ambapo hata ndege wengine watakuja juu ya ule mti na kuweza kushangilia. Watu watafurahia kile kivuli, watu watafurahia yale matunda ambayo yalitoka kwenye nini? Yalitokana kwenye mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ufalme wa mbinguni ambao Bwana Yesu Kristo alifananisha na mfumo kama huo. Kwa kuwa Mungu tunaye, tumempokea Yesu Kristo, yuko ndani yetu. Kwa hiyo ni mbegu tosha. Neno la Mungu tunapozidi kulipata, hicho ni chakula chetu ambacho kinazidi kutunuruisha, kinazidi kutustawisha ndani yetu. Tukijua kweli kweli katuweka huru, tutaishi bila kutetereshwa na mtu yoyote. Hawa walimwengu wanapokuwa wanatutupia mawe, tutakumbuka mstari kwamba sisi si wa ulimwengu huu, ingawa tuko ndani ya huu ulimwengu, lakini tumetumwa for special task, kwa ajili ya kazi maalum ya kuifanya kwenye dunia, na dunia iweze kujua kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi anaishi, na yeye ndiye Mungu, waweze kushangazwa na yale mambo makuu ambayo Mungu anakuwa anafanya.